Ninajua watu wanalalamika, oh, wanaitumia madhabahu vibaya, wanazitumia madhabahu vibaya. Mimi nadhani viongozi wa leo, kuna kipindi Baba wa Taifa, nakumbuka leo tumwangalie kwa mambo mawili. Moja, aliwahi kusema, mimi nakumbuka, maana mimi namshukuru Mungu kwa kweli, duniani hapa nimekuwepo kitambo. Marais wote hawa mnaowasikia nyie, mimi nimewaona, wametusaidia, tumefanya kazi pamoja, maana sisi tunapolima na wao wanakula na sisi tunawasaidia. Aliwahi kutamka hivi, nyie marais wa leo msitushangae sisi tuliopita. Tumepita kipindi kigumu, kwa hiyo msitushangae. Aliwahi kusema Baba wa Uhuru, msitushangae. Na kweli ukiangalia hata hawa viongozi wa leo na wao wangekuwepo wale wa zamani, wangesema kwamba mbona sisi tulikuwa watulivu, nchi zetu zilikuwa zimetulia, leo mbona ghasia? Kipindi cha kina Jomo Kenyatta, Kenya ilivyokuwa, hata hao waliofuatia nchi zilikuwa tulivu. Leo ni mgogoro, watu hawaambiliki. Sasa ni nini? Ni maendeleo. Ni nini? Ni siku za mwisho. Sasa hawa wanaoongoza sasa hivi wanaweza wakawaambia wale waliopita, na wao wale waliwaambia kwamba msitucheke sisi, tulimopita ni pagumu, maendeleo hayakuwepo, nyenzo za maendeleo nini, yani tulikuwa bado chini sana. Hawa nao wale wanaweza kuwaambia kwamba jamani, nyewe mlikuwa watulivu, kwa sababu maendeleo haya yameleta mambo mengi, haki za binadamu sijui za nini na nini, kipindi hicho hazikuwepo. Mashirika haya ya mara jumuiya ya wafanyakazi gani sijui, jumuiya ya wafanyakazi, jumuiya ya nini kutetea haki za binadamu, haya hayakuwepo. Leo ukitaka kupeleka hivi hao wamekumulika, ukitaka kufanya hivi hao wamekumulika. Kwa hiyo na viongozi wa leo na wenyewe tusiwazomee, wana kipindi kigumu. Kwa hiyo wanatakiwa kusimama imara. Tukilinganisha uzuri wa wale tukauweka kwa hawa, bado hawa wana haki ya kujitetea kwamba mitandao ni kazi. Wewe umekaa huna hili wala lile, kumbe tayari watu wamesha kuzunguka, wameelezana vitu vyao huko. Kwa hiyo mimi nadhani hilo tuwapongeze hawa wanayoyafanya, lakini hawa wa zamani ni kweli kulikuwa hakuna migogoro. Sawa, hizi ni siku za mwisho. Haya ni mautandawazi. Sawa, kwani huko nyuma hapakuweko migogoro? Ilikuweko, lakini waliimalizaje? Kwa mfano nchi yetu ya Tanzania, namkumbuka mhubiri mmoja kutoka Kenya anaitwa Evans Mlima. Alikuwa anaitwa Evans Mlima, ni marehemu sasa hivi. Alipoingia nchi ya Tanzania akasikia kitu moyoni, akatamka akasema, Tanzania ni nchi ya Bwana Yesu, kutoka Kenya. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo, sisi kama Watanzania tuendelee na amani iliyotengenezwa na waasisi wa uhuru wetu na waliofuata, waliotangulia, ilikuwa ni amani. Msione hata kama hata hawa akina Kikwete, japo sio wa mbali sana, ni wa hapa karibuni, lakini bado Watanzania waliposema kwamba tunahitaji hiki, tunahitaji hiki, akina Mheshimiwa Kikwete hawa walisema haya jamani, hebu toeni maoni yenu. Sasa kinafika kipindi tunakuwa tunajaribu kulinganisha, mbona huyu mzee wetu katika cheo, mzee wetu katika cheo aliweza, ni kijana wangu katika mwili na miaka, aliweza kuruhusu watu wakatoa maoni yao kuhusu katiba. Nchi ilienda kwa amani, migogoro haikosi, ilikuwepo sawa. Tunayakumbuka Marichimondi, tunakumbuka manini. Hilo naomba niliweke hapo. Wapo watu wengi wanashindwa hata kucomment. Jamani, mimi huwa nasema vitu ili uingie kwa undani, uende mpaka mbali wewe mwenyewe. Narudi tena la pili alilosema baba yetu wa uhuru wetu Mwalimu Nyerere. Alisema hivi, Tanzania sasa hivi tumebakiza maadui watatu. Maadui wa koloni tumeacha, Sasa hivi tuna watatu. Akasema adui wa kwanza aliuita ni ujinga, adui wa kwanza kabisa, tunatakiwa kupambana nao kwa nguvu zote. Adui wa pili aliita ni maradhi, na adui wa tatu akaita umaskini. Sasa akasema tunao maadui watatu, na walijitahidi mno. Unamkuta mzee wa miaka mingapi anaenda kusoma elimu ya watu wazima iliitwa, maana kwake walikuwa maadui. Sasa mimi nilikuwa na washauri, nimewashauri hili kwamba kipindi hiki hawa wanaoongoza sasa hivi sio kwamba tuwasakame sana, hapana. Na wale waliokuwepo na wao walisema kwamba jamani, msitusakame sana, walikuwa sahihi akina Nyerere, ni nyakati. Sasa na hili mimi nakumbushia, baada ya uhuru, baba wa uhuru alisemaje? Vita na wakoloni imeisha, sasa tunayo vita na maadui hawa. Akawaweka wazi, akawafundisha watu. Sasa basi kimefika kipindi Tanzania yetu hii hii ambayo Evans Mrima alisema ni ya Bwana, kimefika kipindi hii ndiyo shida, sijui ndio shetani, sijui ndio siku za mwisho. Tanzania inaanza kuonekana kuyumba. Badala ya kuwa na wale maadui watatu, sasa hivi Tanzania tumekuwa na maadui wa ajabu, yani sijui ni malaki mamilioni, yani uadui wetu umekuwa wa sisi kwa sisi. Hili na lenyewe linatakiwa jamani, tujitahidi tuwe wamoja. Hata kipindi cha Kikwete hatukuwa mbali sana, tulikuwa wamoja, vikatengenezwa vitu vya kuhitaji umoja na kweli ukawepo umoja. Sasa hivi viashiria vinakuwepo, viashiria vya kwenda kutuharibia umoja. Sasa hivi viashiria ni nini? Naanza kuangalia labda wale maadui watatu tumeweka kando, labda siku za mwisho, labda siku za maendeleo. Mimi nimeomba tukumbuke walio Biblia inatuambia kwamba tukumbuke tulivyopokea. Sasa na sisi tukumbuke hawa waliotutangulia huku walitembeaje, hao maadui watatu tunawashughulikiaje, marais waliotangulia walishughulikiaje, na hawa waliopo wanashughulikiaje, na siku zijazo watashughulikiaje, ili umoja wetu urudi, tuondoe huu adui wa sisi kwa sisi. Uchaguzi uliopita watu wengi ukiangalia wamepata tabu katika kampeni za kipindi, tena uchaguzi tu wa serikali za mitaa, watu wamepata tabu sana. Sasa huu unaokuja, jamani, hebu tujitahidi turudie kwenye maadui, tuwe na maadui hao, tupambane na maadui hao, tukitafuta namna gani tunashirikiana, tunakuwa wamoja katika kupambana na hao maadui, sio sisi kwa sisi. Maadui wale lazima watatushinda. Mimi ushauri wangu kwa leo ulikuwa wa namna hiyo. Naomba jamani tuzame kwa undani ushauri wangu kuufanyia kazi.